Serikali ya wilaya ya Tarime mkoani Mara imeufuta uongozi wa chama cha ushirika cha KEMA katika kijiji cha Mangucha baada ya viongozi wa chama hicho kubainika kuwa ndio waliohusika kufilisi chama cha ushirika cha Mara Cooperative Union. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Tarime, Glorious Roga, amechukua uamuzi huo baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji hicho kutokana na viongozi waliopo katika ushirika huo.
Kama mnanithibitishia viongozi wa ushirika waliopo hapa ni wale waliooa ushirika, kuanzia leo wao sio viongozi.
Ndio.
Na mtuma afisa ushirika aje hapa, aje asimamie uchaguzi upya, mchague viongozi wapya. Tumeelewana? Nani, umenielewa? Anakuja, mimi ninavyoendelea na ziara hii, anakuja hapa. Tulipowaita hawa viongozi tuliwaambia nendeni mkawaambie wakulima kila kitu waunde uongozi mpya. Tumeitana Tarime, mnakuja hapa msemi. Kwa hiyo ushirika nimeshafuta.
Katika kijiji cha Gibaso alipotembelea sehemu ya hifadhi ya mbuga ya Serengeti, mkuu huyo wa wilaya amekemea vikali tabia ya baadhi ya wananchi kulima na kufanya shughuli za uchungaji wa mifugo ndani ya hifadhi hiyo.
Kweli mkulima aliyekusudia kulima analima ndani ya hifadhi? Watu wamelima ndani ya mita 500 buffer zone. Sasa kazi ya hawa kutoka pale kwenye beacon kurudi, kazi ya mimi na huyu kutoka pale kwenye beacon kurudi, na jukumu la kwanza nimeambiwa na sheria kutoka kwenye beacon mita 100 ngapi? Lakini zile mita 500 ndio faida kwenu ambayo hamjawahi kuijua.
Sheria inatuambia tulinde mipaka yote ya hifadhi na tuhakikishe kitu chochote kisiingie ndani, sio binadamu, sio mfugo na sio mtu yeyote kuingia ndani ya hifadhi. Atakayeingia sisi tunakamata na tunamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Tungependa sana mahusiano mazuri, Mheshimiwa DC, kwa maana kwamba kuondoa uhalifu. Tukishaondoa uhalifu na yeye atupe msaada ili binadamu aweze kwenda chooni au amke. Mheshimiwa DC, lazima asubuhi nipate chai nile kutokana na mifugo ambayo tunayo.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.